Tutakuwa nanyi pamoja.
Eh, nini? Eh, huyu tena ametoka wapi?
No.
Yaani hakunanga tu kitu tunaweza fanya tu kwa upole.
Kwa pole Mtume Mark.
Hakuna.
Na umevaa Marvin.
Hakuna.
Tunayo imani watafika,
Hamtaenda Malaba. Malaba mtaenda.
Ni
Naona
watafika.
wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni
mnalia mna pesa. Ni mimi nimefunga mifuko zenu.
Haujafunga,
wewe Bwana, ni
Hamtapata hizo pesa.
watapata,
Mnataka kwenda kuokoa niliowafungia au ni
wewe, ni wewe Bwana, ni
watapata.
wafungwa wangu, wafuasi wangu.
wewe, ni wewe Bwana, ni
Hamtawafanyia chochote.
Hello guys, once again ni Mark Mr. International. Kama kawaida tunasema Mr. Subscribe stroke subscribe. Ni siku njema na siku njema inasemekananga inaonekana asubuhi. Tuko mahala hapa tena siku ya leo ambaye katika usingizi wangu na kuamka kwangu niliamka na kwamba antena zikanionyesha kwamba tunafaa turudi hapa. Nikaomba Mungu na antena zikaniambia kwamba we need to be here kwa sababu hapa ndo mahali tulisolve ile issue. Mtume ametaka kutuona hapa ilhali mimi simjui, nilimuona kindoto na kiantena, na sasa sijamuelewa kwa sababu ni jana ndo mara yetu ya kwanza kumuona, na ndiposa zikanilocate mpaka mahala hapa, ilhali tulipokuwa tukija antena zilinisafishia ya kwamba area iko takatifu sasa hivi kwa ile kazi ambayo tulifanya mahala hapa. So our security here it's very good. Na jambo tena la kusikitisha ni kwamba yule kijana ambaye alishikwa na afande aligeuka kitu ambaye hatuelewi. Unaona? So hatujui amepotelea wapi, ilhali cha maana ni kwamba tuliweza kumsaidia mwanadada yule na tumeweza kumweka mahali salama, bali atapitia shida kidogo hapa na pale, kwa sababu pia sisi kimfuko hatuko salama. Tutamsaidia ili tukiendelea kutafuta namna ambayo anaweza pata simu za wazazi wake, kwa sababu msichana mwenyewe anasema ana wazazi, anaishi na kama tuseme children's home.
na wazazi. Children's Home.
Yeah, so tutajaribu tufanye juu chini ili tuweze kupata children's home, na hiyo area yenye alisema sijui ni Kilgoris, sijui ni Loris, tutamfikisha. So natumai watu wangu mpo salama, mko salama salamini. Tunawashukuru siku ya leo kwa wale wanasimama na sisi kimaombi, ambao wanasimama na sisi hapa kwa hapa, tunawashukuru sana na tunasema Mungu awazidi kuwabariki.
Kwa bariki.
Kiafya pia sisi tuko salama, tunashukuru Mungu, jua ndio mingi, lakini kazi ya Mungu hakuna kubagua na kusema ati oh, sijui snow inanyesha, sijui mvua inanyesha. Mungu akisema ondoka, unaondoka upesi upesi kwa haraka. Na ndio maana unaona hata siku ya leo nimekuja jinsi nilivyo, hata kuparara tumeparara, hatuna uwezo, lakini kwa Mungu tutakuwa na uwezo.
Kwa haraka. Mparara parapara. Uwezo.
Na nashukuru sana. I love you guys. Give us the love back to everybody mwenye anaona everything that is happening. It is not an easy job. It is a very tough job that we are doing here. Si jambo la mzaha, si jambo la mchezo, ni jambo la kutatanisha, ni jambo la kutia maisha yetu katika hatari, lakini tunajitolea kwa sababu kwa wale hawana uwezo wa kujisaidia, sisi tunakuja kama the rescue mission sent from heaven. Tunakuja tunafanya kazi yetu ambayo Mungu ametupa. Ni jambo hatari, lakini tumejitolea. So kwa siku ya leo, watazamaji wetu, familia yetu, tunawashukuru sana, ilhali tulipo bado hatujafika Malaba kwa sababu hali ya mfuko bado iko pabaya.
Hujafika.
Tumejaribu jinsi nilivyoweza, Salim amejaribu kadri ya uwezo, nimemuuliza ako na ngapi, ananiambia hajafanikiwa. Mimi huku pia niko na tu pesa 300, 300 yenyewe ndio tumetumia kufika hapa na kukula kachai pale.
Yaani hatuna heni.
Yaani hakuna. Ilhali tumejitayarisha, tupo gangari kama wanajeshi, the soldiers of the Lord, ili tufike kule Malaba tuweze kuzuia maangamizi ambayo inatendeka pale. So wacha nimpe ndugu yetu Pastor Salim aseme jambo mawili matatu. Tuanze na maombi ndio tujue mambo itakuwa namna gani, kwa sababu hapa ndo tumeletwa na tena zimenileta hapo, so sijui leo tumepangiwa nini, lakini wacha tumwachie Mungu. Ndugu kaka mtazamaji Salim, sema jambo kwa familia.
Mimi leo sina mengi wala sina machache, bali ni kusomea tu watu jinsi kitabu kinavyosema. Na mimi leo nataka kusoma kwenye kitabu cha Proverbs 12:6. Proverbs 12:6 inasema kuwa evil people use their words to hurt others, but the words from good people can save others from danger. Biblia takatifu inasema kuwa watu wabaya ni wale wanatumia maneno yao mabaya kuumiza watu, but watu wazuri wanatumia maneno nzuri, maneno ambayo yana ustaarabu kuwasaidia wale watu wazuri kutoka kwa mambo ya kishetani. So what am I trying to say? Tunajaribu kusema kuwa mtuombee na mtuombee na muendelee kutupatia moral, kwa sababu tumejitolea na si rahisi. Sasa tumekaa tu hapa ati kile ambacho tunafanya ati we are doing it for ati kwa sababu tunapenda. We are doing it kwa sababu ni ile kujitolea, tumejitolea na tunajua tunachofanya kinamfurahisha Mwenyezi Mungu. Na the truth is that si tuendelea kujitolea na Malaba tutafanya juu chini na lazima tutafika huko, kwa sababu tumesikia kuwa watu wanakufa siku baada ya siku, watu wanatolewa kafara siku baada ya siku. So sisi tutaendelea kupambana, tutaendelea kujituma kisabuni, tutaendelea kung'ang'ana, kwa sababu sisi tulizaliwa tuwasaidie watu. Sisi tulizaliwa tuwakomboe watu ambao wako kwenye shida. Sisi tulizaliwa tuwaokoe wale watu ambao hawajiwezi. Ijapokuwa sisi pia kidogo hatujiwezi, lakini tunasema kuwa yote tunamwachia Mwenyezi Mungu. Lakini yote kama Salim Reality Show naweza sema kuwa maombi ndio inaweza tusaidia. Na you guys continue praying for us, mtupatie nguvu, muendelee kutupatia moral, na tunajua yote tunamwachia Mwenyezi Mungu. Mimi sina mengi na sina mengi na sina mengi. Acha tuingie kwenye maombi. Mighty everlasting Father, we come before you this evening, this morning. We trust in you, we do trust in your name, my Father. Continue blessing us, continue making us pure, continue making us strong to fight this mission. It is not easy, it is not easy as we think, my Father. But just continue making us strong, and we will fight for it. We will fight and we will fight. There's no giving up. There's no giving up, my Father. There's no giving up. We trust in you, and we know that you created us with a purpose, a purpose of rescuing your people, a purpose of bringing back God's people to you. I trust in you, my Lord, and we know we are conquerors. We are conquerors and we are going to win. God, you have never lost. You've never lost, and know that in this mission we will always win. So mighty Lord, please help us, bless us. As I end these prayers, whoever is watching this video may be able to bless them, make them live a holy life. In that short prayer, tumeomba na kuamini.
Amin.
Amina.
Yes, thank you sana brother Kaka Salim ambaye umetupatia neno la ujasiri na neno ambayo ni takatifu kutoka katika Biblia lake kuu Mwenyezi Mungu ambayo liliandikwa na Mungu, maneno ambayo lilisemwa na Mungu na ni maneno takatifu sana.
Yes. Mwenyezi Mungu na Mungu takatifu sana,
Tunashukuru sana na sasa siku ya leo bila kupoteza wakati tumefika hapa. Jana mliona tulifanya kazi ambayo si rahisi, ni kazi ngumu, nimelala na maumivu kwa mwili.
si rahisi, ngumu.
Na wewe kaka ulilala namna gani?
Mimi zile viboko nilikuwa yani sijalala, yani usingizi haikuji.
Imekuwa ngumu sana.
Nikifikiria vile watu wanahangaika Malaba, nasema Mungu, Mungu tusaidie.
Jamani, Mungu awezi kutusaidia kwa sababu si kupenda kwetu.
Si kupenda kwetu,
Kwa wale wanasema wenyewe sisi tu wajinga, sisi wanyonge, si kupenda kwetu, ila hali tuko tayari, tumetayarisha kila kitu ili tuondoke twende Malaba, lakini hali yetu haiko sawa.
si wanyonge. Hauwezi tembea kutoka hapa hadi Malaba
So guys, you know very well we cannot make it there. Unaona, mliniambia kwamba Mark unapenda kufunga maneno, dadako aliaga ukusema. Now I'm here, mimi naisema live.
officially.
Yes, mimi naisema live and official, lakini still we get no help. Unaona, but all in all sisi tunamwachia nani? Tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Wacha Mwenyezi Mungu,
Ilhali sisi tuko gangari, tuko tayari, tumetayarisha chochote tulicho nacho, tumetayarisha kila kitu, yani we are very ready.
tuko ready.
Lakini mnajua ingekuwa ni mahali kama ni huku around hapa tungefanya juu chini, hata tunaweza dandia matatu na ili tufanye nini, ili tufike. Lakini sasa Malaba
Kwa wale watu ambao hawajui penye Malaba yuko, watu wanauliza Malaba ni wapi? Malaba ni wapi? Malaba ni border kati ya Uganda na Kenya.
Si tuko hapa na kutoka huko hauwezi tembea. Ni kama 500 kilometers. Hata ni more than 500.
Hata ni more.
So tutafikaje 500?
Hiyo ni kama tuseme tunafika after karibu hata 6 months.
6 months.
Tukiamua kutembea. Unaona? Na itafika na uchovu ambayo tutakuwa tumepatia pepo nguvu.
Hata huwezi tembea 6 months. Utaoga wapi? Utakula wapi?
Yaani ni jambo ni hatari. Lakini sasa bila kupoteza wakati, wacha tuweze kuimba wimbo mawili matatu
Ka worship song hivi.
Ili sasa nasikia tena na nasikia uzito na nasikia nguvu ambayo si ya kawaida mahali hapa. Wacha tukapata tukaimba ili tujue tunafanya namna gani. Otherwise today we are just updating you. Tumalize wimbo alafu tufanye nini?
Twende zetu.
Tuondoke. Sio, tuende tupumzike.
Juu mambo pia sisi tulijua vile antena yako ilikwambia tunafika hapa, ndio tutafika hapa tutaweza kuabudu na turudi manyumbani.
Turudi manyumbani. Hapa ni kama pia ni mlimani.
Mlimani.
Na asubuhi tumeamka tumefika, bali tulifaa tukifika huko tukaomba.
Na ndio tufike hapa tumetembea.
Tumetembea. So let's sing a praise and worship song kisha tuende makwetu tupumzike. Tuone leo tutapangiwa namna gani.
Wacha nianze.
Tupe wimbo kaka Samu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, Ni wewe.
Jamani.
Naam, naelewa mbona mnaimba.
Amefika.
Najua mnapitia shida mingi ili mfike Malaba. Kwa majina nikipitia, naitwa Apostle Mark. Nimetumwa ili nisimame nanyi.
Anaitwa Mark kama mimi.
Sijasikia jina vizuri. Umesema Apostle?
Nami naitwa Apostle Mark.
Kama mimi.
Na wewe Mark ulichaguliwa uwe mtume wa Mungu kama mimi tu. Na wewe Mark, tukielekea kwa stori yako, dada yako alizikwa katika shamba isiyo thabiti. Ulimzika katika shamba isiyo kuwa thabiti kabisa. Unafaa kwenda kule ukamtoa kwa hiyo shamba, ukamzike katika shamba iliyo thabiti. Najua unapitia mengi, umeiweka katika roho, umeshindwa utafanya vipi. Mark,
Yes.
una wakati bado wa kufika kule ukamtoe dada yako ukamzike, kwa sababu bado anazunguka tu, hajapumzika mahali pema peponi.
Naam.
Una wakati wa kufika kule.
Yes sir.
Na wewe Salim, najua unapitia shida.
Yes. Yes.
Umehangaika, umekosa hela. Mark, kuna wakati pia wewe. Najua kuna kitu na kuuma katika roho. Funguo ulichopewa ili uwasaidie wale wanaoteseka, funguo ilipotea. Lakini usiteseke sana, utakipata hilo funguo. Nanyi nyote nimerudi, najua mmeteseka sana ili mfike Malaba. Malaba imekuwa shida.
Ndio bana. Yes sir.
Hata wale mnaoishi nao wameshindwa kuwaelewa.
Amen.
Hata mnawaambia tunaomba usaidizi, bado hawasaidii.
Yes.
Lakini nimewaelewa. Nimetoka kule Malaba ili nirudi nisimame nanyi. Kufika Malaba sio mchezo, ila niliwapatia dakika 30.
Ndio.
Yaani tumejaribu,
Lakini nimeona mmejaribu kila mahali mmeshindwa. Nimeona hadi Salim amejaribu hadi kukopa pesa, Lakini watu wanazidi kumtupa nje.
Tumeng'ang'ana.
Ndugu yangu Salim, usichoke.
Yes.
Ni Mungu atakuwa na wewe. Au wanao kutupa nje hawajui unafanya tendo la Mungu. Na nimeongeza dakika, na nitakuwa na nyinyi katika kila shida.
Shida yote mtakayopitia itakuwa na nyinyi. Na nimewapata tena muda. Na hii muda sitaondoka hapa. Nitakuwa na nyinyi hapa hivi. Na nitaomba atakayewasaidia katika hii shida na atawapatia hela ya kufika kule Malaba. Tasimama na yeye katika shida
Amen.
Hallelujah.
na matatizo.
Hallelujah.
Na huyo atakayewasaidia atafika na msiwe na shida.
Amen.
Nanyi muongoje hiyo usaidizi ifike, then mtafika kule Malaba. Na kufika Malaba utafika ndio, lakini jiulize, je, utatoka?
Hey.
Nimewapatia dakika kama moja kufikiria, je, mtatoka kule?
Sasa tutafanya namna gani nituwe na
Hey. Kwani Mtume Mark
Naam,
huko Malaba kuko aje?
kuna nini huko?
Yenye tukifika kutoka tena ni shida. Kwa sababu
shida mnayo. Kaka Salim, hauna imani.
Yes. Hey.
Na kufika Malaba lazima uwe na imani. Salim,
Yes.
unafaa kuwa na imani ili mfike Malaba. Kufika Malaba, mmoja wenu akikosa imani, nyi wote ni kuangamia. Nyi wote mtakufa kule.
Hey.
Mimi niko na imani.
Tutakuwa na imani.
Salim, hauna imani.
Tutakuwa na imani. Tuko na imani.
Hauna imani.
Unajua mtume, unajua tangu kifungu ipotee tumekuwa tukihangaika hapa na pale, tumekuwa na mawazo chungu mzima. Sio ati imani ya
Kisa changu cha kusema hivyo, wakati funguo lako ilipotea, uliteseka, ukaamua acha hiyo funguo iende hivyo, au kuwa na imani kuwa itarudi. Ndio maana nasema hauna imani. Hivyo ndio maana nasema
mimi naomba tu unibariki ili niweze kuwa na imani, ndio nitakapofika huko niwe na nguvu na niweze kupambana na vita. Kwa sababu hapo mtume kifungu ilipopotea kuna jinsi nilikata tamaa kidogo, lakini najua jinsi umekuja nitakuwa na imani maradufu na tuko na imani mambo itakuwa nzuri.
Hautakuwa na imani hiyo. Ukinitegemea mimi hautakuwa nayo. Tegemea Mwenyezi Mungu, then utakuwa na hiyo imani.
Yes.
Usiseme nikiwa na wewe utakuwa na hiyo imani. Mimi ni mtumishi kama wewe na nina hiyo imani.
Ai.
Yes, yes.
So una nafasi ya kuitafuta hiyo imani.
Mungu amekutuma kweli. Oh, umesikia kitu jamaa amesema? Imenigusa hadi roho.
Nanyi wawili kuwekwa pamoja haikuwa shida, haikuwa ubaya wa kuweka pamoja. Ni Mungu ndo anajua mbona aliwaweka pamoja. Kwa sababu nyi wawili wote mna shida mnazopitia katika familia.
Kweli mtume.
Nimetumwa na Mungu.
Mark ana shida ya dada yake, imemsumbua maisha yake yote.
Ai. Mungu wangu.
Hawezi hata endelea kimaisha.
Jamani.
Nawe Salim, funguo
Haki.
hiyo ndo inafanya mnawekwa pamoja. Lakini muwe na hiyo imani.
Kweli.
Mkiwa na hiyo imani mtafika Malaba.
Amen.
Mtafika Malaba na muokoe hao wengine waliobaki.
Amen.
Kwa sababu nilipofika pale kunao watano waliokufa tena.
Leo
Leo asubuhi wengine walikufa.
Tuende huko tuokoe. Tufike huko hata leo mtume. Mtume Mark, tufike hata leo.
Tutafanyaje? Tutafanyaje Salim?
Tufike huko.
Hii kitu sasa inaniumiza roho.
Mtume tutafanya aje?
Tutafanyaje? Hey.
Kufika ni njia moja tu. Yule atakayewasaidia muwe na hela ya kufika huko. Hiyo ndo njia pekee ya kusaidia hao waliobaki. Muwe na imani, huyo atafika na mtazidi kuwa na yeye. Na huyo atakayewapea hela ya kufika huko mtakuwa na yeye maisha yake yote.
Mtu aguswe.
Sasa mtu aguswe.
Aguswe tu. Sasa unaona Mtume, wengine wananitetesha mimi ndo nafanya watu wanauawa, mimi ndo nafanya sijui nini, hamjaenda huko, sijui mimi niko na ujinga. Sasa surely wewe tu hata wewe umeona tu nimejaribu.
Surely na tunapambana, hatulali.
Si, yani nimejaribu, usingizi sina jamani.
Sikiza, wewe ni mtumishi wa Mungu, usije choka kwa maneno wanavyosema. Amua kufanya ile ulichochaguliwa ufanye. Ukiamua ni kuenda kuongea na huyo unataka kusaidie, nenda kusaidie. Mna muda na mimi nitakuwa nanyi pamoja.
Nini? Huyu tena ametoka wapi?
No.
Yaani hakunanga tu kitu tunaweza fanya tu kwa upole.
Kwa pole Mtume Mark.
Hakuna.
Na umevaa Marvin.
Hakuna.
Tunayo imani, watafika,
Hamtaenda Malaba. Malaba mtaenda.
Ni
Naona
watafika.
wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni
mnalia mna pesa. Ni mimi nimefunga mifiko zenu.
Haujafunga,
wewe Bwana, ni
Hamtapata hizo pesa.
watapata,
Mnataka kwenda kuokoa niliowafungia au ni
wewe, ni wewe Bwana, ni
watapata.
wafungwa wangu, wafuasi wangu.
wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Hamtawafanyia chochote. Lazima nyi pia mtaangamia.
Tutaokoa, tutawaokoa,
Hakuna kenye mtafanya.
ni wewe Bwana, ni
Hamtawaokoa.
tutaokoa,
Mtume si umpige hata viboko.
Hamtawaokoa.
tutawaokoa, tutawaokoa,
wewe Bwana, ni wewe, ni wewe
Unaongea kimchezo mchezo.
tutaokoa,
Bwana, ni wewe, ni wewe
Mtume, unaongea kimchezo mchezo.
tutaokoa,
Bwana, ni
Hamtawaokoa.
tutaokoa,
wewe,
Nimeshawafungia waliokuwa Malaba. Sasa nyinyi kazi yenu ni rahisi kabisa.
tutaokoa.
Lazima nitawamaliza nyinyi wote.
Hautathubutu hata kuwaumiza.
Ni wewe, ni wewe
Nitawamaliza. Nijaribu.
Nitakuwa nao pamoja
Bwana, ni
Nijaribu.
katika njia yoyote watakayofuata.
wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Hakuna.
Nitawasaidia.
Lazima nitawamaliza.
ni wewe Bwana, ni wewe,
Hautawamaliza,
Unaongea
ni wewe
hautawamaliza,
kiujinga ujinga.
Bwana, ni jamani, ni wewe Bwana,
Nyamazisha mdomo.
hautawamaliza.
ni wewe,
Nitawamaliza. Kama ufunguo niko nao, nguvu yao watatoa wapi?
Ufunguo
ni wewe
Wote walipoteza
taupata,
Bwana, ni wewe,
imani.
taupata hiyo ufunguo.
Sahii wamekuja kukutafuta.
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe
Lazima wataangamia wote.
Hawataangamia,
Wataangamia.
Bwana, ni
hawataangamia,
Hakuna kitu tafanya,
wewe, ni wewe
ila
nitawamaliza.
Bwana,
wewe ndio yule atakayeangamia.
Hauwezi nimaliza, hauwezi
ni wewe
Wewe ndio
nimaliza.
Bwana, ni
unamalizwa.
Hauwezi nimaliza.
wewe, ni wewe Bwana.
Hawa wawili ni watumishi wa Mungu na walichaguliwa na Mungu ili watumikie wewe.
Watumishi wa Mungu ambao hawana imani.
Wanao imani,
Hawana imani. Kama ungekuwa na imani sahi ufunguo ungekuwa ushaipata.
wanao imani,
Hawana imani.
Mkuu,
wanao imani,
Hawana.
mkuu,
wanao imani.
we umepata tu unafungia watu mfuko. Wewe ndio umefunga hadi njia zangu za kifedha.
Mnataka kwenda kuwafungulia wafuasi wangu. Mnataka niwafungulie mfuko mwende mkawaokoe.
Unamefunga watu mfuko huyo.
Hamwendi kuwaokoa.
Ona kwanza venye amevaa.
Hamwendi kuwaokoa.
Hizi ni nguo luku.
Watumishi, si huyo aliyewafunga.
Yes.
Mungu mwenyewe ndiye atawafungua.
Mimi ndiyo niliwafunga.
Na si anasema yeye ndiye ametufunga ama kuna mkubwa zaidi ya yake?
Tena simama.
Huyo siye aliyewafunga, kunaye aliyewafunga.
Ni nani? Juu naona uko na akili.
Na naona hivi karibuni mkiwa na imani
Yes.
Hawana imani.
itafunguliwa.
Amen.
Amen.
Imani gani? Imani imeshangamia.
Hallelujah. We nyamaza.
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 Sinyamazi.
Mtume deal na.
Imani ilishangamia. Mngekuwa na imani singechukua kifunguu.
Sitajirudia dada.
Nami pia sitajirudia.
Na
Lazima nitawamaliza nyinyi wote.
Wanao imani.
usikie huyu akisema hata rudia utaumia.
Mtume mchape tu radi. Utapigwa radi.
Huyu si sisi.
Sishtuki.
Haya.
Sikia.
Utashtuka dada.
Huyu si kitu kwangu.
Yaani huyu anasema nini? Wewe unajua huyu? Wewe unajua huyu, unaona vile umevaa?
Nimeshasema si kitu kwangu, sijirudii tena.
Na si utoe hiyo kofia.
Sitoi.
Si utoe kama
Mnataka kuniona ndiposa?
Watumishi wangu,
Yes.
Yes. Yes sir.
huyu sio shida.
Yes. Yes.
Huyu siku moja nitakuwa nimemmalizia.
Sikia venye
Na siku
Nanyi mtawafungulia njia ili mfike Malaba,
unazungumza.
Mtume sio tufike tu Malaba watu
mkaokoe
Malaba
wanateseka.
wale wanaoteseka.
mtafika, heri mkae mlipo.
Wewe uko na mdomo mingi, si unyamaze.
Msiende mkaangamie huko.
Wewe usinyamaze.
Hata basi ndio maana bwana wako alikuacha labda.
Sinyamazi.
Mungu aliwachagua ili mtumikie, lakini aliyechaguliwa na shetani hataweza kumtumikia hata kidogo.
Yes.
Yes.
Ndio.
Tutasimama nanyi pamoja
Yes.
Ndio.
katika mashida yote mnayoyapitia.
Yes. Kweli baba.
Yule atakayechaguliwa na shetani ili akuje kuangamiza hataweza na hatawahi faulu.
Yes sir. Yes sir.
Thank you Jesus.
Unaongea kijinga jinga.
Huyu kwanza anakaa hata chakula zake hata juu kupika.
Lazima nitawamaliza nyinyi wote.
Kwanza unakaa unapika chakula mbaya.
Lazima nitawamaliza. Wewe Mark uko na mdomo sana.
Wewe ndio uko na mdomo.
Mtume maliza huyu mtu.
Wewe uko na mdomo.
Mtume
Nawe Mark,
Wewe uko na bwana.
Kwenda huko, chakula zako hata zinanuka.
Hatujapewa nafasi naye Mungu tukawaue wale wanaokosea Mungu.
Sitaki chakula zako.
Wakiona watuue, hatutakubali.
Ndio.
Nasi hatutakubali kwenda kuwaua.
Mtakubali, mtakubali, itawabidi.
Kweli.
Kwa maana